Wasipopenda. Na kama wamejua maneno ya Mungu, wajikute wanafikiri sana, na wakati watafikiri sana wataweza kujua nini Mungu anapenda kwao, na wakati watajua nini Mungu anataka kwao, watapima kufikiria juu ya maisha yao. Nawaambia ndugu zangu, problemu ya maisha yetu watu hawaizungumziake sana. Leo nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu, nikamwambia siku moja wakati nilikuwa ningali mwanafunzi pale kwa Institut Paida Lwanzururu ya Beni, ilifanyika pale maseminari kwa institut yetu, na nikamuelezea kwa maneno yenyewe nilizungumzia kwa vijana kwa ile wakati kwa masomo yetu kuko grande salle, nikafanyia pale conference, ba professeur fulani bakakia assister ba, na prefet akakuya, ba proviseur bakafika bakasuivre quand même. Nikakuwa na moderateur garçon tumwe tulikuwa nasoma naye, haiko kusema yeye anapenda maneno ya Mungu, mimi alipenda, alijinteresa kule conference akakiyafata. Na conference yetu ilikuwa intitulée Réflexion sur la vie quotidienne et la destinée de l'homme. Niseme tufikirie juu ya maisha ya kila siku na kwenye tunaenda destin, wala kitu gani tuliishi, kitu gani Mungu alipenda tukue, kitu gani liacha anapenda tuishi, na wapi tunaenda na kwa nini alituumba. Na tulizungumzia pale maneno mingi sana, nikamsema tungelirefleshir sur la vie quotidienne, tungeliwaza juu ya maisha ya kila siku, na nikamwelezea maneno yenyewe napenda niwarudilie kidogo mbele niingie katika somo yetu ya siku ya leo. Nikasema kitu kimoja kinachosema fikiria maisha ya kila siku na mahali tunapokwenda. Nikasema wakati tunasoma katika masomo, sisi wanafunzi tunafundishwa maisha ni nini. Dictionnaire nasema la vie c'est l'existence ou bien la période de temps qui existe entre la naissance et la mort. Kuishi ni muda unaokuwa tangu mwanzo mtu kuzaliwa na kufa kwake. Kama hauyakufa ungali naishi, kama utaishi milele pale utakuwa uko naishi. Me maisha inaisha wakati ya kufa. Nikasema tufikirie muda tunaoishi tangu ya kuzaliwa mpaka kufa. Na nikasema nyinyi vijana, nyinyi hata mnasema tufikiri juu ya ile muda tunayofanya iliyo katikati ya kuzaliwa na kufa inayoitwa maisha, kufuatana na kamusi wala dictionary. Ile inamaanisha nini garçon? Ile haihangaike kama uko intellectuel, uko licencié, uko géographe, uko historien, uko technocrate, uko nini, vile vyote havihangaike. Seulement kitu yenye iko pale, tu as une naissance et une mort. Naissance inakuangalia na mort inakuangalia, kuzaliwa inakuangalia na kufa inakuangalia. Sasa kama ulizaliwa na utakufa siku moja, fikiri juu ya maisha. Na nikaambia vijana, tunafikiri juu ya maisha kwa nini? Haiko kusema nitasema ufikiri juu ya maisha sababu hauishi. Ninaambia vijana wenyewe wanaishi wafikiri juu ya maisha ya kila siku, na ni kitu tunapaswa fikirisha vijana. Na kwa nini nitafikirisha vijana? Nikasema sasa ile maisha ya kila siku, sababu maisha inaenda kufatana na siku. Kila siku maisha iko na muda, kila siku iko subdivisé par des journées, des jours. Na vyenyewe vinapitaka maisha ya kila mtu ni nini? Wengine wanashinda mko nalima mashamba kila siku, kila siku, na wengine ndio maranda mbao.
Va. Tu peux être soi-disant chrétien, ça va. Unaweza jitaa jinsi unataka. Waza. Na niliambia wanafunzi, pourquoi je vous demande de réfléchir? Kwa nini tuwaze? Parce que mwanafunzi ni mtu alikia kwa masomo, anajua kile kunatafuta. Na masomo balituambia l'homme est un animal pensant. Mtu ni nyama yenye nafikiriaka. Lakini kama mmoto hamukuwake tena mafikiri na kuwaza na kuchunguza, kumbe ni iko nguruwe, kumbe iko labe, kumbe ni sungura, kumbe ni pura, kumbe ni likebe. Lakini tofauti ya mtu na manyama selon masomo ni kiumbe, ni nyama, iko nyama sawa zingine, lakini yenye nafikiriaka. Njo ukikuwa mwanafunzi, wala ukikuwa pasteur, wala ukikuwa étudiant, wala ukikuwa commerçant, kila siku ni kukondoa dolari na kujua mbange kama muko combien, na haurefleshir pourquoi maisha yako itakuwa vile, haufikirie juu ya ile, uko ng'ombe, uko pura, uko mnyore, uko sungura, uko njema, sababu haiwaze inakulaka matunda na haijui mwanzo na mwisho yake kama ni nini. Lakini wewe hauko pura, unapaswa kuwa na notion de réflexion pour manifester que tu es un homme, un animal pensant, non pas une chèvre. Je regrette, mimi naregretara kuona bagarso banajitia maorgueil. Je vous l'ai dit, hamujui kama mnatoka wapi, hamujui kama mnaenda wapi. Siku moja niliambia bagarso, kuko ma connaissance, makujua, ujuzi yenye kona importance éphémère na importance éternelle. Unaweza jua kitu chenye kitakusaidia kwa wakati kidogo, na unaweza jua kitu chenye kinaweza kusaidia maisha yako mzima, na unaweza jua kitu chenye kitatumikana kumilele yako. Na kama hauyakijua, usiwaze kutokukijuako haitaacha kile kitu kisikue. Wakikwambia msipite mule barabara, basoda biko pale, babandi biko pale, watakunyang'anya telefoni, watakupiga masasi, wameua mtu pale. Kisha unadiscuter sema kama siyaona sitikika sitarudia nyuma. Ile ujuzi kidogo yenyewe wamekuambia, unaweza cheza nayo, inakusaidia kudakika kidogo, wale inaweza kusaidia maisha yako yote, wale inaweza kusaidia hata milele. Ndio ukidiscuter useme sababu siyaona, sawa, hakuna problem. Wanakuambia pale mbele kuko hatari, enda polepole. Unani kusema ache kunisumbua. Par exemple, wanaambia watu mwache kuasherati, sidi tabagonga. Wengine asimie siona shida. Nasema kiaka kukamata. Hautasoma sababu umeiona na kuacha. Sababu umefika mwabandi watakuacha. Pour vous dire que kuko vitu vya viko mbele yetu. Tu peux être ignorant de tout ça. Kama upate mtu mwenye kuambia ile danger yenye iko mbele yako, ignorance yako, kutokujua yako ya yenye iko mbele yako haitakuponesha sababu haujui pourquoi uliombewa na pourquoi maisha yako kwa vile uko nakula tu masamuni. Unawaza pourquoi mwili yangu uko na besoin ya masamuni dunia, pourquoi dunia iko tutumba nakulaka viazi na masamuni, vitu vile natoka mudongo vinaenda mtumbo wa chipi. Ni nini njenye nachaka nikule verevwa viende mtumbo wangu? Pourquoi mwili yangu natumikaka pamoja na udongo na vyeko mudongo vinatoka musukari, vinatoka mnashisoro, pour que viende mwili ya chipika vijenge? Mkuwa na sombe, mkuwa na mihogo, mwale vifanyaka vile pour que nikuwa na rekuli, ili nikuwa na rekuli alivifanyiaka nini? Kuko kitu chenye haujui garçon, hauwezi ishi na hakuna sababu, na ukipenda unazifanya bila kuwaza na kufikiri na kujua nini uko na kwa nini unaishi na kama unatoka wapi na unaenda wapi, sababu uko hauko mbuzi, hauko lape, Manger, de boire et de s'habiller. Et tu veux vivre dans l'ignorance complète sur ce qui concerne ton destin. Mimi nawaambia mfanye angalisho. Miesionake ukuwe universitaire, ukuwe commerçant, ukuwe milliardaire, ukuwe pasteur, na uko tu mubulimalima, uko tu chingiri chenye chijui kuwaza na chijui kuwache naenda. Unaenda ngukia mshimo, unamaliza mamia unakozea na hujui kama uko wapi. Tu te trouves sur la terre, unajikuta kudunia, unaona majua, unaona manyota, kile hakikueprouve na hakikuepate, hakikuambie kitu, kisha unakuwa na orgueil ya kubeba mabuku te. Ces derniers temps, nous portons les feux, nous allons à l'université. Vous savez, vous savez, ile ma vous savez ukuwa docteur. Nina na mwingine mpapa moya. Kawaambia nyewe bapapa mko na jiorgueil bure. Unaweza wa commerçant kukuwa na franga. Kumwanzo hawakuwaka nazo. Watembelea ti kumwisho watakuwa wakishakufa itakuwa nini? Na mwisho nilifundisha kama vijana na bambia. J'étais un jour à Musienene. Bakaleta mama mwiko na mimba, bakamleta kwa hospitali Musienene. Mtokari, pajero ya mzuri. Na mwingine mama akakuwa tu ku maternité. Na anatoka kule mapori zenye sijui kama wapi. Wanakia kuna baba, hiyo anaweza kufa, anakia sala. Ba mama mwingine ni mwara mkurera na lungua na lovala kwa shida, na mwingine mama na kui kumpajero iko luxe, iko bourgeoisie, iko mpesa. Ule mama mwenye kuna franga na mimi najua ule mama na familia yao sitibaya sababu hainiconcerne kuisaa. Ule mama kazala mtoto, mtoto akakufa na haya bado. Na ule mke, ule mama mwali pia wa kupori, mwana lungoko lupata ni difficile, mtoto akakui, akazaliwa na akakufa. Nikauliza mroho wangu, huyu mtoto wa baron, huyu mtoto ya boss na huyu mtoto ya maskini, si wamezaliwa wote wameishi, wako katikati ya une période de temps qui existe entre la naissance et la mort. Niko na mwanzo ya kuzaliwa na kukufa kwao, wameishi. Na ile maisha ya dakika tatu tatu, eske mtoto wa maskini anaweza jua jinsi ni mtoto wa maskini akisha kufa? Mtoto wa tajiri anaweza jua jinsi ni mtoto wa tajiri? Hakuna cha anaweza tuambia. Nikenda constater kuzaliwa mtoto wa maskini na kuzaliwa mtoto wa tajiri devant la mort, devant maisha, mko kitu mmoja. Unaokisha kufa na hautajua vile vinatokea nyuma. Mtoto wa miliardaire wa hapa Butembo akikufa, mali yao na hazitakuwa tena zao, zitakuwa za batravailleurs yao. Bibi ya mpatron hapa akikufa, ule bibi ya mpatron ule franga hazikwake tena zake, zinakuwa za watu wa kazi na babibi yao. Bwanake bwana mpatron akikufa, zile lara zinakuwa na ni zake na watu, ni za watu wa kazi na watoto wake wewe wanabakilia. Babarso kikuwa mtoto wa commercial, ukikuwa baro, ukikuwa patron unaenda mpajero, haiko zako, wale wanaweza kunachukulia sababu hauwezi weza kutumika franga kama huna watu wa kazi, na hautakatala kupapatia salaire, na hautakatala kupapatia franga baende zishi na babibi yao. Uko unachokea watu wewe watenda ishi bien na bibi yake anaishi mzuri hata sawa sawa na bibi yako. Kuko watu wewe wanatumika watu wa kazi, anatumika anapata salaire, anakula nido asubuhi, mchana, midi, magharibi, anakula nyama. Ukifika kumeza ya patron yake na yake hakuna tofauti, naye haiko nachoka gisi patron kunateseka. Qu'est-ce que la différence? Réflexion sur la vie quotidienne et la destinée de l'homme. Tungeliwaza tufikiri c'est quoi la vie, ni nini? Na ile ndio niko naacha mimi nasema mes chers amis, siku zinazokuja napenda nifae maséminaire, nifae réfléchir ba jeunes, sababu mimi najua kama mnakuwa vile, sababu hamuwazake kwa wengine na hatupendake kuwa faire réfléchir na kuwawazisha. Je ne vois pas l'orgueil d'un docteur. Utakuwa commerçant, unaokisha kuwa commerçant, kumwisho utakuwa kanini? Utakuwa kama maiti, unaoza, watakutanisha msanduku squelette na sanduku ya mkubwa mumbote mwenye havalake lungo, nayo itakuwa tu squelette na unakuwa kama hakukulaka. Niambia garçon mwanze, tumeishi miaka 20 20, Sasa tuko miaka 20, wanakuambia mtu nakuwa sababu umefika ku 20, unasema tubadi mtupatie tena 20 basi mwanza atakuwa ku 40 ndio mnaniu na 40 mkishafika kwa mbobo tunakuwa na basi akose ku 60. Donc vyenyewe umemaliza unaenda shikuta hauna havina mkitu. Hata kama ulivimaliza mu bosi kuna kula manyama na malape kila siku unakula manyama unakula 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 na sehemu manyama na mavandana unakulaka vile vyote. Ukishamaliza kuvikula, wakisema wanakuua, unasema sha munipatie tena miaka 3 mwera nati munipatie miaka 3. Donge wakikuhukumu kubyenyewe ulikula jana, utasema tupate mnani huyu bure. Donge hatutatosheka na chenye uko nacho hujionake sawa kitu. Alors sasa ile maisha kukimaliza na mbele yako kuko danger, na hakuna chenye ulifanya ni kukuwa nakula tu shiso na masombe na solengalenga na babosi wengine biko huku habakulaka na kusile manyama yenye bashabambia mkesho ukali nyamuka shoko ikute usio ukali nyawa kundukure diabete usio ukali ya meno kunduri. Donc unaenda kutanisha, ils ne jouissent même pas de leur richesse, ce sont leurs travailleurs qui s'en réjouissent. Wanajisantiri mwanzo weko na sikula mzuri, njo biko na festoyer mwanzo, biko nakula mwanzo makaramu. Aya, avec ça uliishi ule franga zinakuwa zako na zinakuwa kujinako. Kwa nini zilikuwa kujinako na unaishi mwanzo? Réfléchissez. Kisha tenda kutanisha mtu. Mimi nawaambia watafu zile makuta za bakomersa ziko butamu wakati wanakuwa kunapita we maskini. Commerçant ndio mvoitiri ya $300 ya nini ya $30,000. Tukari ya Mercedes nusa toka makuta mingi yenye napelekea mtu Corolla ya 2000 na mwingine uza voiture ya $30,000, zote zinafikisha kwa mtu fesi moja. Hicho kinachaba boss wanauza zile za bei kalikali ni nini? Pour que wewe na fulani mudiscute, mtu unajua ile voiture ya ule boss, unaona ile Pajero, unaona ile Rava, unaona ile Prado, ile nusa $40,000. Pour que les discussions aitie ndani yenye mudiscute, mtu kuna lungulu wa mzuri. Na tule lungulu kunafunika utupu, sa lungulu wako lwa dolari. Donge naye kama hamudiskite kulungu wake hajisikiake mzuri. Unaona mtu ashauza sandali ya $40, ambo ile sandali, ile sandali, unajua ile kechi nusa $80, ile ndio viatu ya basheni. Iko napenda njo tudiskite kwa mama kisi kuna kanyaka mpotopoto na mimi kuna kanyaka mpotopoto. Mais pourquoi? C'est-à-dire hana raha ni maskini kama siku. Donc akikuwa mbutembo yote na anakuwa anapita manyumba na amona watu niko Mercedes yake. Faida bende na migulu. Ni kusema watu wasibadanganye watu wanawapita. Nous sommes rabaissés ku même niveau, ku standard de vie moya. Kama unalalaka na bibi yako unafurahia bibi yako, unalala na bwanako unafurahia bwanako, na mumbute kule mpori ile même jouissance ya sexualité na anepataka. Iko na lulimi lwano unakulaka retunda unalisikia butamu, gisi naona kulaka repera unalisikia butamu. Msiweze babose banaenda kula mnyumba wa mapera zezi zilitoka Ulaya ni pera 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 na hetundoso tundoso na matunda ya makucha tu zenye tunakulaka. Mimi zinaenda kuwa kama ni special sababu Kamgiri alizikula, sababu Kafikiti alizikula, sababu Kabila alizikula. Kabila nakulaka tu vendewa vetsungu na anasema ati nilifestwa nilikula mzuri huku Kinshasa. Ndio mimi nawaambia washeri sana, tunapenda tufikirishe bajene. Je sais que mnaweza shindwa kukamata madesizio ya kufuata Mungu sababu hatuwafikirishake. Na mwe onaka watu chisomo chinabakuia butamu. Donc mimi nakuwa pasteur, ou bien mimi nakuwa chrétien malgré moi. Ou bien mnaenda nikuta niko nafuata Ukristo na niko nashukuru basi Ukristo wa Yesu ndo basi na watu jadi siki. Donc unajikuta kama unateseka sababu ya kuokoka, wanakuta kunalia. Ukikosa pantalo sababu uliokoka unalia. Unapenda tu upate pantalo. Na mwenye kunaishi mfranga akishazipata wanamkuta hatosheke na zile franga, de manière que anapenda tena kuwe compliqué. Wanakuta kwa Mkristo mwenye hatosheke. Pourquoi? Hausikiake raha ya Ukristo wako.
Habari combien de commerçants nous avons ici à Butembo qui sont trépassés, qui sont morts, qui ont trépassé, qui sont morts, qui ne sont plus? Baliachaka manyumba abo hapa na bashaziache. Bakuwa bazuri basikuwa bazuri. Mobutu akombia ai combien d'argent? Alikuwa na franga ngapi zenye mshakuwa nazo nyevara ba Butembo? Ni où est-il? Aliendaka wapi? Kabila notre mwenye alikuwa kwa sasa hivi alikufa, aliacha madolari na zenye bado kunatumika bako nasifanya nazo bataziachaka na orgueil ya bakomanda ya baprésident ya ba chef de quartier, ile yote ni viburi vyenye abe na sosi tu wanakulaka matimu manyumba kwa zeko nakula kule kwako Chitobero na zenye watu wa mshenene wako nakula zile matimu yenye zile mnapandaka kule msiwase bakomersa banajivunia kuku vingine, msipopanda matimu kule chambolo na marende watakimbia watabakutanisha kule mpori. Msasi kwa ndimidukisha toka kupora kuna kwa kutimu kwa ngeye unajua ule kutimu kuna bolelea pima kukatala kubolema huko wanaremaka ba commerce habana na makala na makoni mai tunjenye wanajivunia hapa kwa sinjini cha baramuka mu matio Regideso, lakini butimu habanabo, sombe habanayo, mafuta ngazi habanayo na livyo pima kuacha utibo nje namalekesho eshashombe shaisheka nobuti bwaebweka batenda kwesa na batacha makomersa batenda rema sitadiri wenju kuna batetemekesho msipoleta za franga huku na masimi msipoleta mashimize kule mtabalalisha nzala. Ni mimi niko naendia chini, mniletee mapapa, msipozileta na mtakula. Mulete na marobe, mulete marobe ndio na manzoto zote afunika kwa manyumba yangu. Naona anatetemeka watu amanzanzara aba matimo bakashana tuletera matimo na shoshombe kisha mtu anakwendimia chinche na rule pajero ya wapi, pajero ya wapi? Na mimi nakwambia nyie babosi, mtu asikuintimidate kwa mtravailleur yako anatoka kwake niko nalia nzala nisha mtobeka anakia kunikia nikishampatia kazi anajua ukimfukuza anaenda lia kwako bibi yake. Unaona mtu anakia na bibi yake na siku alikia kanja kazi ya kukiaka na bibi yake. Ah, mie nilikuwa natumika pale kule bureau, unajua mie nje mimi nabambia population wa Chitorobo na wa Kufuma na watu yote muko watu wa moya, mtu asikuintimide matimu tunjinye tunakula na buruki, lakini tufikiri tuko naishi mwi dunia, tunenda wapi? Unaweza zarau sababu huyo unaka hatari yenye kunyuma ya maisha na utionaka wewe alikuwa unanijia shida washanjiona. Siseme nti mimi nawaogopesha tu. Kuogopesha mtu ni kumuogopesha kweli, sababu akikatala kuogopa na ni kweli. Mwingine mpastori aliniambia kama Adventist ati inje mkashaisa abantu pamoja na batemonti na unafundisha kuti nini kule? Unafundisha watu mungoe moto, mungoe, msiogope Mungu, hata tumpende Mungu tunampendea Mungu nini? Hati sababu alituumbaka kama hatumpende sababu alituumbaka na tuko namna gani? Hati na hatuna mshukurani, tusipokuwa mshukurani na utakuwa nini? Na tuko watu wa mabaya, na tukisha kuwa watu mabaya sasa donge haistahili tukuwa watu unatuogopesha kukuwa watu wabaya. Hasio tuogopeshake watu Mungu, unaogopeshaka Mungu nje huko mchiru, unaogopeshaka na watu moto. Watu sio tuogopesha watu sana nataka Armageddon mtu. Oye Armageddon iko na kuya. Unatuambia kayo puru kwa. Na chers amis, je niko napitia watu wa Butembo. Bapastori ba mingi bananikritika base chipita ule bonzi hivi na hivi sawa. Niko na kazi yenyewe niko nafanya Butembo. J'ai mon ministère. Je sais ce que je fais. Ignoré ou mal connu, déconsidéré, saboté, mal, mauvais prêcheur, un mauvais prédicateur. Sawa. Niko Chipite Joseph. Naendelea kufundisha na nitatingiza na ile makanisa za mko naona zinalamuka sana sana buyoka na za Chipite na chekwako.
Bibi yake wa kwanza anamsumbua na wewe wa pili. Akisema wa pili hakuna mwana Yesu amuuliza na anadefendre asema bibi yako kifaa uasherati unamfukuza. Yesu alisema ndio. Na Yesu alisema tuoe mabibi mingi mu Ancien Testament. Mais pourquoi tu crois à la Bible? Que dit la Bible concernant le mariage? Biblia inasema nini juu ya ndoa, juu ya mafiançailles, juu ya maamitié? Kisha utenda fanya vitu gisi unataka. Wale wa pasteur mienda batafuta na ndakuwa na cité jina pasteur fulani wa kanisa fulani, il faut qu'il défendre pourquoi iko na bibi wa pili ubie, kwa nini alifaa uasherati tena walimnyamaza? Kwa nini pasteur fulani bibi yake anavalaka matresse de cheveux? Ni pasteur tele njo mimi na invité kanisa fulani biko nafanya hichi na hichi, bakie tu expliquer kama wanachifanya vile nini. Par exemple mwingine kuna fundisha hapa kwa radio anasema mwanamke asikate nyele. C'est vrai, mwanamke astahili kukata nyele, mais dans quelle mesure, dans quel niveau, dans quel sens? Sababu Biblia muko banamuke bebe balikuwa nakata manyele tena Biblia na bareconnaître mo ba chrétien na banaraze manyele wakati ya Nazirea tena na mbele ya bafaye naziri na banazikataka zina hazikatiwake munjia gani na wakati gani unazikata na umefaa makosa. Sababu ukisoma mu Nombre 5 na 6 utakutanisha banamuke balikuwa na banakataka manyele tena na ni ba chrétien, lakini banakuwa na kuzikata kwa kiwango fulani, me bakizikata zote banafaa zambi. Vile vyote mwenye kunapita banaye tuko kuuliza hapa baba alikuwa nakata manyele ni banani? Tena banasema mwanamke wa bunyumba mwenye ko marié, ndio maana anasema akiomba asikose kuvala kitambara na tena asikate nyele zake. Hapana ba jeune célibataire. Donc mimi natafuta bambia sio ba pasteur tutakuwa travailler na tutakuwa contrôler, hatutabaacha mkuigisi mnataka. Sitahangaika tuko témoin de Jéhovah, uko musulman, uko pasteur, apôtre, parce que wengine ba apôtre, wengine ni ba prophète, na wengine ni ba bon évêque. Mie sijui ile kama ni problème. Unaweza kuwa populaire, unajulikana, sasa chipita mchipita na iko wapi? Mais cela ne dit rien. Havina maana kama hatutumike kukazi yenyewe naomba tufanye. C'est pourquoi mardi mimi napenda tutravaille kwa wetu. Na niwaambia mgini ya Butembo kuna chafuka, c'est parce que nous les pasteurs nous sommes des aveugles. Hatukonaona mabiema za mbana kuvala vive. Ni kuko na makanisa zingine ndani ya basite. Unafika kama mule muimbaji kuna vala tu pantalo ya kumshika matako yote na kamatano, unasema aba nabo kabisa kameme pasteur. No, ile haisi acha mtu anakuwa mbaya. Nise kitu kwa mjini alibisha mtu asema uasherati. Ulijua kama uasherati kisi ni zambi ya yeye. Asisi Biblia inakataza. Sasa kama Biblia inakataza mtu asivale mbaya, mwali sema usivale mbaya, si ndio mwali katazaka uasherati. Kuvala mbaya iko nje. Mwali sema tu kuvala mbaya ni zambi na iko nje, ni chipite, ni shetani ubia ni Mungu. Kisha mtu anakuwa mchisomo iko nu, iko buchi. Kisha bananiambia, bo, unajua evanjile, injili hayo ni ya upole. Mwali kuambia injili ya Yesu ni ya upole, mzambi ni nani? Je regrette beaucoup. Nimeingia makanisa mingi na nitaendelea kuingia. Na wale wa pastor mimi napenda banitembelee nao waangalie kisi tuna travailler. Tusikuwe tu ba hypocrite na ba faux pasteur. Lakini tukue na chenye tutafanya. Na siku ya pili mimi napenda tuite par téléphone. Niwapatie wakati ya kuita pendant 30 minutes. Tuangalie nyie be mko nanifata. Mwana anapenda kukatala bien nasema, anasema anafunga na radio. Hakuna problème. Mais moi je vais travailler. Sitaacha ba commerçant ba jilese. Ba commerçant biko hapa banaletea watoto hapa mangoza ovyo ovyo. Kisha hakuna mwana zambia par exemple commerçant wa quartier Michel iko hivi. Anaitikia bibi yake avale hivi na hivi. Non, nous devons les citer parce qu'ils aiment ça. Ils aiment quelle wanapenda kuexhiber watoto wao waonekane vile. Kuko wengine watoto unasema utakose huyu mtoto kuna nigia babake, lakini babake kuna mkataza. Mais kuko wengine unauliza papa anasema non, c'est ma fille, j'aime ça. Na kumbe tunabambia no babake fulani atukiona mtoto wake anakuwa chetangasa, c'est ce qui lui plaît, c'est ce qui lui fait plaisir. Est-ce que c'est ça? Ha, wengine mnaona tuko mkizungu, niko na message hapa nitabasomea kwa mwingine ati tuko mkizungu. Kipitu siko tunafuata fuata tuko mkizungu. Mwali bambiaga kizungu nje Mungu. Biblia ilitoka kwa banani? Kwa weusi, kwa bazungu. Nzara matwi. Tutabatodanga mkwe kule.
Wengine ama tutabaparatia kachipita mtusoende omwe mtakuwa na tuparatia na sisi natosha batodatoda mazia kile mweaji. Hatuko ba pasteur, tuko na makole, tulisoma institut biblique na université, tuko na madoctorat. Quelle sorte de doctorat avec péché? Bon, mimi najua kuexpliquer monde spirituel na ma milieu stratégique za monde ya Bible gisi kwenye Yesu alikuwa kanaishi. Vile havina ni maana kama niko nakuta mtu anaenda moto niko na hakuna kitu. Njo hivi mimi nabaambia, chers amis, chers parents, chers élèves, chers professeurs, chers autorités, tuwazi. Nilifurahia matimbi ya Godefroid wa commune Mususa, alitumika kwa kitu kimwa, anasema mie anatangaza na nilimuona namuuliza, est-ce que c'est vrai ile matangazo? C'est oui, c'est vrai. Hatupendi masinema zitravaille ovyo ovyo makartier zetu, tunapenda masinema, chambre za masinema bako napitiza mafilme za mzuri na tuko na zisasure, tuangalie na kitu ingine mangwende, tuangalie kama tunimaliza mu makartier namna gani. Nilifurahi kusikia ile maneno, mais malheureusement nenda kutanisha vingine watu ambao ah c'est problème te voilà. Na heureusement balifika mwile idée ba raisonner na ku alcool zote, hapana kumangwende, sababu mangwende naiko sawa sawa na whisky. Njo msionee ba vile, mais quand même balifanya kitu cha mzuri na mimi na ba féliciter na vraiment bourgmestre ule, Mungu aendelee kumwencourager kwake. Tulikuwa kanaye problème tukabomola chisomo yetu sababu yake, akishagombania kwa watoto wa mabalo, mais cela ne fait rien kama na changer na fanya na vitu vya mzuri mzuri, tutasema tu voilà un homme. Sababu na sisi tulikuwa mkarti yake Mususa yake tulihamaka mwa sababu akona ibwe bya rimera abana bo kusema mbo balozi kona ndia mchisomo zinaenda kaondora banazipasulaka, zinaenda katsakatsaka zikipasula kio banazipasulaka itavi bananyanganyaka yo mambuzi. Me chisomo cha bapelere sababu ko chisomo cha watu bya bana akili devant lui, anasema tu balo kingia momole pile mabalo, nikasema tu voilà les hommes à kutosha ku autorité. Mais ça nilisikia ile nikasema ile anaonesha valeur ya un bourgmestre, anaonesha chenye anataka changer kwake kile kilimpitaka, lakini anaona ke pombe haitaharibisha watu, niko naona na atakuwa na shindwa bure ikiwezekana, mais quand même alilase parole ya mzuri. Mes chers amis, Mungu aweze kuwabariki. Hapa ni Joseph Kipite. Mimi napenda tu travailler de commun accord. Upende usipopenda, ukritike ubie, nikikuwa hai sipendi désordre ingie mgini ya Butembo. Na kitu cheche nanishangaza ni kukuta population na watu wanapenda zambi kuliko kweli. Mubaba mwale kufa mupombe na mwana ishi ovyo ovyo, watu wanamugombania kako. Sasa nilikuwa nasema ku kermesse ya tsakatsaka, watu walikashirikaka mais tena na biko conscient que ni péché. Mais nina félicité, nilisikia ke évêque wetu Melchisedeki, sababu niko mdiocese yake, alifanya anniversaire yake ya 10 ans ya travail kwake, anaweza kuona mamefe zingine za alifanya ze sitaweza kusite. Mimi namfelicite kwa vitu viwili. Mwele miaka 10 yake iko nachunga kiti ya Monseigneur Kataliko mzuri, ashamuremplace kwa mwacho. Kitu ya pili alinisaidiaka kufukuza chilamese tsakatsaka chenye Monseigneur Kataliko aliachia kishi établir pale, naye akasema tiko potopoto, kafukuza mchafu. Pourquoi siwezi féliciter mwanaume wa Saul? Anaonesha kiko na personnalité na autorité mu diocèse yake, na watu wa vile hatuwezi kosa kuwa féliciter mu public, sababu mtu akifanya kitu cha mzuri, sa Jano kama ni Jano kama ni nani alijengaka wese fasi fulani, si tulisema mtu anafaa mzuri kuvutia kile wese public, na mwingine akitushengea wese mkartie huku tutasema merci beaucoup, na beba anafanya vibaya nabo tutakuwa na basi féliciter tuna fulani mwibire ngolobe ya bene na mupe mwaikiri obukulemo bamutware fasi fulani, na vyote tutakuwa na vipitiza hapa pour que société ikuwe contrôlée par la parole. Mwache nibapatie nimero yangu ya telefone. Hapa ni Joseph Kipite wa émission.